That is entitled, My Commitment to Hearing the Voice of God.
Ambao unaitwa Kujitoa Kwangu Kuisikia Sauti ya Mungu.
My commitment to hearing the voice of God.
Kujitoa Kwangu Kuisikia Sauti ya Mungu.
Say, Father,
Sema Baba,
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu, sema nami.
speak to me. My heart is open to receive of your word, to receive of your wisdom.
Moyo wangu uko wazi kulipokea neno lako, kupokea hekima zako.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's turn to Jeremiah,
Kwa tufungue Biblia zetu kitabu cha Yeremia,
the book of Jeremiah chapter 10,
kitabu cha Yeremia sura ya 10
verse 23.
mstari wa 23. Yeremia 10 na mstari wa 23.
Jeremiah 10:23, it says, O Lord, I know that the way of man is not in himself. It is not in man that walks to direct his steps.
E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So in this series of my commitment to hearing God's voice,
Katika mfululizo huu wa kujitoa kwangu kuisikia sauti ya Mungu,
I will focus on God's communication channels.
nitaangalia zaidi mifumo ya mawasiliano ya Mungu.
If you are to write a subtopic,
Kama unataka kuandika kichwa kidogo,
write God's communication channels.
andika mifumo ya mawasiliano ya Mungu.
How does God communicate to us?
Mungu anawasiliana vipi na sisi?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. I believe we've all been at instances where we needed to know the direction
Naamini kila mmoja amewahi kuwepo mahali kuelekezwa uelekeo au
that God wants us to take or to go.
uelekeo Mungu anataka ufuate.
Hallelujah.
Haleluya.
Or we were just in a point where we needed to know God's will concerning a certain matter.
Au ulikuwa mahali ambapo unataka kuyajua mapenzi ya Mungu kwa habari ya jambo fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
And at times we were not able to listen
Na kuna nyakati hatukuweza kusikia
or to know how he speaks.
au kujua jinsi anavyoongea.
And so we ended up making choices,
Kwa hiyo tukaishia kufanya uchaguzi
maybe out of our own interests,
kutokana na jinsi tunavyojisikia.
and we later on regretted.
Alafu baadaye tukajutia.
Hallelujah.
Haleluya.
If you will be honest with me,
Kama ukiwa mkweli kabisa kwangu,
I believe there is a decision, even if it is one,
naamini kuna uamuzi fulani uliwahi kufanya hata kama ni mmoja
that you ever did
ambao aidha ulifanya
and then you regretted.
alafu baadaye ukajuta.
How many agree with me? I am the first one.
Wangapi wanakubaliana kwamba imewahi kufika mahali kama hapo?
Hallelujah.
Haleluya.
But this morning we want to know the communication channels of God
Lakini asubuhi ya leo nataka tujue mifumo ya mawasiliano ya Mungu
and how he speaks to us.
na jinsi anavyosema na sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, let me say this up front.
Labda niseme hii mapema,
God can speak to us in so many ways.
Mungu anaweza kusema nasi katika njia nyingi mbalimbali,
And he has so done in the past.
na alifanya vivyo hivyo katika siku za zamani.
But my focus this morning
Lakini lengo langu asubuhi ya leo
will be to share with you four basic ways of hearing from God.
itakuwa ni kukushirikisha njia nne za msingi za jinsi Mungu anavyosema na wanadamu.
Now, I repeat again, these are not the only ways.
Na narudia tena kwamba hizi sio njia pekee, inawezekana ziko zaidi,
There could be more. But for the sake of our discussion this morning, we will focus on this.
lakini kwa ajili ya majadiliano yetu asubuhi ya leo hizo ndio tutakazoziangalia.
Hallelujah.
Haleluya.
So number one, how does God speak to us?
Je, Mungu anasemaje, anazungumzaje na sisi? Namba 1,
God speaks through your conscience.
Mungu anasema kwa kutumia utashi wako au dhamiri yako.
God speaks to you through your conscience.
Mungu husema nasi kwa kutumia dhamiri ya kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the word conscience is not new.
Neno hili dhamiri sio jipya.
When God created man,
Mungu alipomuumba mwanadamu,
I would say, for lack of words,
kwa kukosa maneno naweza nikasema hivi,
He installed an automatic regulator in our hearts
Aliweka kidhibiti fulani ndani ya maisha yetu
to know right and wrong.
ya kutusaidia kujua mambo yaliyo sahihi na yasiyo sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
Whether you are born again or not born again,
Uwe umeokoka au hujaokoka,
there is an intuitive knowledge in the inside of you
kuna maarifa ya asili ndani yetu
that tells you this is wrong and this is right.
yanayotusaidia kujua jambo hili ni sahihi au sio sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what we call the conscience.
Hiyo ndio tunaita dhamiri.
So it is something that God instilled within us
Kwa ni kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yetu
to give us an intuitive knowledge of what is right and what is wrong,
ili kutupa hayo maarifa ya asili ya kujua kitu gani ni sahihi na kitu gani sio sahihi,
regardless of whether we are born again or not.
pasipo kujali kama tumeokoka au hatujaokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
So everyone has a conscience.
Kwa kila mmoja anayo dhamiri,
And that conscience can either accuse you
na hiyo dhamiri inaweza ikakushtaki au kukuhukumu,
or it can excuse you.
au inaweza ikakupa amani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to the book of 1 John chapter 3.
Twende katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3.
1 John chapter 3,
Yohana wa kwanza sura ya 3
verse 18.
mstari wa 18.
I will read from 18 to 21, around 21.
Nitasoma 18 mpaka 21.
Well, I'll begin from 19.
Tutaanzia mstari wa 19.
And hereby we know that we are of the truth and shall assure our hearts before him. For if our hearts condemn us, God is greater than our heart and knows all things.
Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
Take note of this word, if our heart condemns us.
Zingatia neno hili, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu.
So the part of the heart that condemns you or condemns me,
Kwa ile sehemu ya moyo wako inayonihukumu,
if I do wrong,
kama nikifanya kitu ambacho sio sahihi,
is the conscience.
hiyo ni dhamiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Holy Spirit does not condemn you
Roho Mtakatifu hatuhukumu
or judge you.
au kututia kwenye hatia.
What he does is convict.
Anachokifanya ni kukushawishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now there is a difference between convict and condemn.
Na kuna tofauti kati ya kuhukumu na kukushawishi.
And if we go to Acts chapter 23,
Na ukienda katika Matendo ya Mitume sura ya 23.
Acts chapter 23 verse 1,
Matendo 23 mstari wa kwanza.
it says, And Paul, earnestly beholding the council, said, Men and brethren, I have lived in all good conscience before God until this day.
Paulo akawakazia macho watu wa baraza akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
So the conscience condemns you
Kwa hiyo dhamiri inakuhukumu
when you act against it.
unavyofanya kinyume nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
The conscience within you,
Ile dhamiri ndani yako,
within any person, it condemns them as long as they act against it.
ndani ya mtu yoyote, inahukumu unapofanya kinyume nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's the first thing that God put in us
Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu ametuwekea ndani yetu kutusaidia kutembea kwa usahihi hata kabla hatujaokoka.
to help us walk right even before we were born again. Hallelujah.
Haleluya.
And if you go to Acts 24,
Na ukienda katika Matendo sura ya 24,
just one chapter ahead of that,
sura moja tu baada ya hiyo tuliyosoma,
Acts 24 verse 16,
Matendo 24 mstari wa 16.
it says, And herein do I exercise myself to have always a conscience void of offense toward God and toward men.
Nami najizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote.
Hallelujah.
Haleluya.
So the more you do or act correctly,
Kwa hiyo kadri unavyoenda kwa
you become more sensitive to that conscience within you.
unakuwa makini zaidi kwa dhamiri iliyoko ndani yako.
But the more you go against it,
Lakini kadri unavyokwenda kinyume nayo
over a prolonged period of time,
katika muda fulani mrefu,
that sensitivity decreases.
ule umakini unaendelea kupungua.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why if a person continues to sin
Ndio maana mtu akiendelea kutenda dhambi,
over and over again,
akirudia tena na tena,
rejecting that conscience within them,
akikataa, akipingana na ile dhamiri inavyomuongoza ndani,
there is a place they can reach
kuna mahali anaweza akafika.
when their conscience is, the Bible says, I think it's in the book of 1 Timothy 2 around there,
Nadhani kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 2,
having a conscience smeared with hot iron.
ukiwa na dhamiri iliyochomwa kwa moto,
Yeah, this is to mean it has become hardened
maana yake imekuwa sugu
and insensitive.
na haiko makini tena.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's why you can hear of people
Ndio maana unaweza ukasikia watu
doing things, and then you later wonder and ask yourself,
wakifanya mambo na baadaye unajiuliza,
was this a human being doing this?
je, ni binadamu kweli aliyefanya haya?
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you have ever heard that situation where you heard about something and you wondered?
Wangapi umewahi kusikia jambo afu ukashangaa?
You are so astonished.
Yaani ukashangaa mno
Like, how could a person do such an evil thing?
kama mtu anaweza kufanya kitu kiovu namna hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
It's because that conscience has been ignored over time.
Ni kwa sababu dhamiri imepuuziwa kwa muda mrefu.
So it's just an automatic regulator within us.
Kwa hiyo ni kama tu kitu kinachotudhibiti kutokea ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
How many are understanding me so far?
Wangapi wananielewa mpaka hapa tulipofika?
Hallelujah.
Haleluya.
So that's one way God speaks to us.
Kwa hiyo hiyo ni namna moja ambayo Mungu anaongea na sisi,
He speaks to us through our conscience.
kutumia dhamiri zetu. Anasema nasi kwa kutumia dhamiri zetu.
He speaks to us through our conscience.
Anasema na sisi kutumia dhamiri.
But so you have a free will. You have a free will.
Lakini unayo uhuru, utashi ulio huru.
Yeah, you always have a free will, whether to act against your conscience or in accordance to your conscience.
Mara zote una huo uhuru wa kuamua kama utaitii dhamiri yako au utaenda kinyume nayo.
Like you are free to decide, I will do according to what I feel inside, or I can go against it.
Kwa una uhuru wa kuamua kama nitafanya sawa sawa na dhamiri inavyoniongoza au nitakwenda kinyume nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
But the best thing to do
Lakini jambo la msingi au jema la kufanya,
is to do as Paul said in Acts 24:16.
kama Paulo alivyosema katika Matendo 24:16,
I exercise myself
najizoeza katika neno hili
to have always a conscience void of offense toward God and toward men.
kuwa na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Say, Father. We are praying. Say, Father,
Tunaomba, sema Baba, katika jina la Yesu,
in the name of Jesus, help me to keep a good conscience.
nisaidie kuwa na dhamiri isiyo na hatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's move to the next point.
Twende katika point inayofuata.
How does God speak to us?
Mungu anazungumzaje na sisi?
Our discussion this morning is about God's communication channels.
Na mazungumzo yetu asubuhi ya leo yanahusu na mifumo ambayo anatumia Mungu kuwasiliana na sisi.
Number one, we've said God speaks to us through our conscience.
Na jambo la kwanza tumesema husema nasi kutumia dhamiri.
Hallelujah. Number two,
Na jambo la pili,
God speaks to us through his word.
Mungu anasema nasi kwa kutumia neno lake.
God speaks to us through his word.
Mungu husema na sisi kwa kutumia neno lake.
So scripture, as we call it,
Kwa hiyo maandiko kama tunavyoyaita
the word of God, or the Bible,
neno la Mungu au Biblia
is the most accurate,
ni sahihi sana.
I would say, is the most accurate representation of God's communications to man.
Ni uwakilishi ulio sahihi sana wa mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu.
I will explain what I've just said.
Na nitaelezea hiki ambacho nimekisema.
That the Bible or scripture is the most accurate representation
kwamba Biblia au maandiko ni uwakilishi ulio sahihi sana
of God's communication
wa mawasiliano ya Mungu kwa mwanadamu.
to man. Hallelujah.
Haleluya.
If we read in the book of 2 Peter,
Ukisoma katika kitabu wa Petro wa pili, kitabu cha Petro wa pili,
2 Peter chapter 1,
Petro wa pili sura ya kwanza
from verse 19 through 21.
kuanzia mstari wa 19, waraka wa pili wa Petro,
2 Peter chapter 1, verse 19 to 21. It says, we have also a more sure word of prophecy, whereunto you do well that you take heed, as unto a light that shineth in a dark place, until the day dawn and the day star arise in your hearts. Verse 20. Knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation. For the prophecy came not in all time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost.
waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali pa giza, mwafanya vyema. Maana kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says, for the prophecy came not in all time, that is scripture. It came not in all time by the will of man, but holy men wrote as they were moved by the Holy Spirit.
Biblia inasema unabii haukuletwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
So the Bible acknowledges the fact that the Bible was written by men,
Kwa hiyo Biblia inatambua ile kweli ya kwamba Biblia imeandikwa na wanadamu,
but who are inspired by God.
lakini waliovuviwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It was written by men
Iliandikwa na wanadamu
who are inspired by the Holy Spirit.
waliovuviwa na Roho Mtakatifu.
So it's not something that came after a person has eaten
Kwa hiyo sio maandiko yaliyokuja mtu ameshiba
and he felt like writing
afa akajisikia tu kuandika
out of his own pleasure.
kutokana na raha zake mwenyewe.
No, the Bible says it is holy men who wrote as inspired by the Holy Spirit.
Biblia inasema ni watu watakatifu walioandika kwa kadri walivyovuviwa na Roho Mtakatifu.
So if you don't trust the men,
Kwa hiyo kama huwaamini watu,
you can trust the Holy Spirit.
unaweza kumwamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And if we read from the book of 2 Timothy,
Na ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa
2 Timothy chapter 3,
pili sura ya 3
verse 16.
mstari wa 16,
I will read 16 and 17.
nitasoma 16 na 17.
It says, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Hallelujah.
Haleluya.
So why do we trust the Bible as the Word of God?
So kwa nini tunaiamini Biblia kama neno la Mungu?
Why do we trust the Bible as the Word of God?
Kwa nini tunaiamini Biblia kama neno la Mungu?
As we discuss God's communication channels,
Kama tulivyoongea habari ya mifumo ya mawasiliano ya Mungu,
and we've just said that one of God's communication channels is through His Word.
na tumesema kwamba mojawapo ya njia ya Mungu kuwasiliana na sisi ni kupitia neno lake.
So it's important you know the Word of God
Kwa hiyo ni muhimu kulijua neno la Mungu
and a little history of the Word of God.
na historia kidogo ya neno la Mungu.
So I wrote something small here.
Kwa nimeandika kitu kidogo hapa
that I will ask you to listen.
ambapo nitakuomba usikilize.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is a collection of six books.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66.
These Bibles that we have,
Hizi Biblia ambazo tunazo
it's a collection of 66 books.
ni mkusanyiko wa vitabu 66.
39 in the Old Testament,
39 vikiwa katika Agano la Kale
27 in the New Testament.
na 27 katika Agano Jipya.
But we know
Lakini tunajua
there are some sects in the Christian religion. For instance, the Catholics,
kuna madhehebu mengine katika dini ya Kikristo kama vile Wakatoliki,
they have some additional books.
wao wana vitabu zaidi.
I think the Bible contains around 72, 73, I think.
Biblia ina vitabu kama 72.
Yes. So our discussion will not focus on that.
Kwa hiyo mazungumzo yetu hayatakwenda huko.
But the Bible that we do have
Lakini Biblia ambayo sisi tunayo
has 66 books.
ina vitabu 66.
Now, from an historical standpoint,
Na kutokea katika msimamo wa kihistoria,
these 66 books
hivi vitabu 66
were written by more than 40 authors
vimeandikwa na waandishi zaidi ya 40
over a period of 1,500 years.
katika kipindi cha miaka kama 1500.
You can think about that. Over a period of 1,500 years.
Unaweza kutafakari hilo kwamba ni miaka kama 1500 ambayo ilitumika kuandika.
So when the Bible says all scripture is given by inspiration of God,
Kwa Biblia inaposema kila andiko lina pumzi ya Mungu,
and from the statement I made earlier,
na kutokana na yale niliyosema hapo mwanzoni
that the Bible is the most accurate representation of God's communications to man,
kama Biblia ni uwakilishi sahihi sana wa mazungumzo ya mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu.
what I mean by the Bible being accurate,
Ninachomaanisha kwa Biblia kuwa sahihi,
what I mean by the Bible being accurate
ninachomaanisha kusema kwamba Biblia ni sahihi au iko sahihi,
is that the central theme
ni kwamba ile maudhui kuu ya Biblia
of the Bible has been kept
imetunzwa ni ile ile
the same throughout the Bible.
katika Biblia nzima.
Hallelujah.
Haleluya.
So when the Bible says all scripture is given by inspiration of God,
Kwa Biblia inaposema kila andiko lina pumzi ya Mungu,
that men were inspired by the Holy Spirit to write.
na kwamba ni wanadamu walikuwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu ili kuandika.
Understand that men
Elewa ya kwamba wanadamu
have different personalities.
wana hulka tofauti,
They have different writing styles.
wana uandishi wa staili tofauti tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
They are different in many ways.
Wako tofauti katika mambo mengi.
But the central theme of the Bible has been kept the same throughout the Bible.
Lakini maudhui makuu ya Biblia ni yale yale, yametunzwa, hayakubadilika kutokea mwanzo mpaka mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
So what is the central theme of the Bible?
Sasa hayo maudhui makuu ya Biblia ni yale.
The central theme of the Bible
Na maudhui makuu ya Biblia,
is that the Bible seeks to let you know
Biblia inachotafuta ni kukujulisha
about the revelation of God,
kuhusu mafunuo ya Mungu,
the revelation of Jesus,
mafunuo ya Yesu Kristo,
the revelation of man,
mafunuo ya wanadamu
and the plan of salvation.
pamoja na mpango wa wokovu.
I will take it again.
Nitarudia tena.
The central theme of the Bible
Maudhui makuu ya Biblia
is the revelation of God,
ni mafunuo kuhusu Mungu au mafunuo ya Mungu,
the revelation of Jesus,
kumfunua Kristo au mafunuo ya Kristo,
the revelation of man,
mafunuo kuhusu wanadamu
and the plan of salvation.
na mpango wa wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, in spite of the fact that
Kwa hiyo licha ya kwamba
the people who wrote the Bible
wale walioandika Biblia
had shortcomings
kuwa na mapungufu
or inaccuracies,
au makosa, yani kukosea,
hallelujah,
haleluya,
the central theme of the Bible is maintained.
bado maudhui makuu ya Biblia yametunzwa, hayabadiliki.
The accuracy of the Bible I wrote here
Na nimeandika hapa kwamba ule usahihi wa Biblia
is not in the flawlessness of the writings themselves.
haupo katika kutokuwa na makosa kwa maandishi yenyewe.
Kwa maneno mengine, inawezekana maandishi yakawa na makosa,
but is in its ability to deliver God's intent to man.
lakini usahihi wake unatokana na ule uwezo wa kuweza kuleta kwa usahihi kile ambacho Mungu anataka kusema na wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So in spite of the differences in understanding of the men who wrote,
Kwa licha ya kuelewa tofauti tofauti ya watu wale walioandika
differences in personalities,
na tofauti katika hulka zao
styles of writing,
na namna ya uandishi wao,
the message intended to reach man
ule ujumbe uliokusudiwa kumfikia mwanadamu
was delivered.
ulifikishwa.
Hallelujah. So that's why we say the Bible is accurate.
Haleluya. Ndio maana tunasema Biblia iko sahihi.
It's not because of the flawlessness of the writings themselves,
Sio kwa sababu haina makosa au wale waandishi hawakuwa na makosa,
but the message that God intended for us to have
lakini ule ujumbe Mungu aliokusudia utufikie ulitufikia vizuri kabisa.
was delivered perfectly. So you can trust to know God,
Kwa hiyo unaweza ukaamini kumjua Mungu,
to have a revelation of God
kuwa na ufunuo wa Mungu kwa kusoma Biblia,
by studying the Bible, to have a revelation of Jesus
kuwa na ufunuo kuhusu Yesu Kristo unaweza ukaupata kwa kusoma Biblia,
by studying the Bible, to know man, that means to know yourself,
kujielewa wewe mwenyewe au kumjua mwanadamu
and to know the plan of salvation.
na pia kuujua mpango wa wokovu unaweza ukavipata kwa kusoma Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So when studying the Bible,
Kwa unaposoma Biblia,
when Jesus and the plan of salvation
wakati Yesu na mpango wa wokovu
becomes your central focus,
inapokuwa ndio umakini wako ulipo,
the Bible is 100% accurate.
Biblia kwa 100% iko sahihi.
But if you go to historical stuff
Lakini ukienda kwenye mambo ya kihistoria
or other archaeological things
au mambo mengine ya kiuvumbuzi
or other intellectual things,
au mambo mengine ya kitaaluma,
you might find the Bible having some flaws.
unaweza ukaona Biblia ina makosa.
But as far as the revelation of God, Jesus, man, and salvation is concerned,
Lakini kwa habari ya ufunuo wa Mungu, Yesu Kristo, mwanadamu pamoja na wokovu,
the Bible is accurate.
Biblia iko sahihi kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
What do we get when we study the Bible?
Tunapata nini tunapojifunza Biblia?
By studying the Word of God,
Kwa kujifunza neno la Mungu,
we get to know God's nature,
tunaijua asili ya Mungu,
His character, His ways, His will,
sifa zake au tabia yake, njia zake, mapenzi yake, nguvu zake
His power, and His love for humanity.
na upendo wake kwa wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is through the Word of God
Kwa hiyo kupitia neno la Mungu
that we get to familiarize ourselves with the voice of God.
ndipo tunaanza kuifahamu sauti ya Mungu.
So if a person is interested in hearing the voice of God
Kwa kama mtu anapenda kuisikia sauti ya Mungu au kuzijua njia za Mungu,
or knowing the ways of God, they must submit themselves to the study of the Word of God.
ni lazima wajitoe wenyewe kuweza kujifunza maandiko au neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Even though I say that the central theme of the Bible
Japokuwa nimesema maudhui makuu ya Biblia
is the knowledge of God,
ni kumfahamu Mungu au maarifa ya Mungu, Yesu, mwanadamu na mpango wa wokovu.
Jesus, man, and the plan of salvation, the Bible by itself
Biblia tu yenyewe
contains other things that address all other issues of our lives.
ina mambo mengine ambayo inazungumzia kila jambo linalotuhusu katika maisha yetu.
If you go back to 2 Timothy chapter 3,
Tukirudi katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16,
verse 16, it says, all scripture is given by inspiration of God
inasema kila andiko lina pumzi ya Mungu,
and is profitable for doctrine,
linafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza,
for reproof, for correction, for instruction in righteousness,
kwa kuwaadibisha katika haki,
that the man of God may be perfect,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
thoroughly furnished unto all good works.
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
So God is benevolent enough
Kwa hiyo Mungu ni mwema sana,
to not only let you know about himself
asifanya ujue tu habari zake yeye au habari za Yesu au habari za wanadamu au mpango wa wokovu,
or Jesus or man or the plan of salvation, but what he has given us through his word
lakini alichotupa kupitia neno lake
cuts across all other facets of our lives.
linagusa maeneo mengine yote ya maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus was here on earth,
Wakati Yesu akiwa hapa duniani
he was concerned about people's welfare.
alikuwa anajali ustawi wa watu, mambo ya watu.
He did something about the sick.
Alifanya kitu kuhusiana na wagonjwa,
He did something about their stomachs.
alifanya kitu kuhusiana na matumbo yao.
There was a time he fed 5,000 people, 4,000 people.
Kuna kipindi aliwalisha watu 5,000 na kipindi kingine watu 4,000.
So apart from him being concerned about you knowing God,
Na licha tu ya kwamba anajali kwamba wewe umfahamu Mungu,
he also taught about marriage.
lakini pia alifundisha habari za ndoa,
He taught about finances.
alifundisha habari za fedha.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why we say the Bible is profitable. That's why it says in the book of 2 Timothy 3:16 that all scripture is given by inspiration of God and is profitable.
Na ndio maana Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 anasema kila andiko lina pumzi ya Mungu nalo lafaa fundisho.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is profitable to us.
Kwa hiyo inatufaidia, lina faida kwetu
It is profitable in all aspects of our lives.
na ina faida katika mambo yote ya maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So if we are interested in knowing the voice of God,
Kwa kama unapenda kuijua sauti ya Mungu,
we must also be interested in knowing the word of God.
lazima pia tupende kulijua neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 3,
Na jambo la tatu,
God's communication channels. Number 3.
mifumo ya mawasiliano ya Mungu. Jambo la tatu
We've said number 1, he speaks to us through our conscience.
tumesema ya kwanza, anasema nasi kwa njia ya dhamiri zetu,
He speaks to us through the word.
anasema na sisi kwa njia ya neno.
And number 3, he speaks to us through our spirits.
Na jambo la tatu, anasema nasi kwa njia ya roho zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So God speaks through your spirit.
Kwa hiyo Mungu husema nasi pia kwa njia ya roho zetu.
Proverbs 20:27.
Mithali 20:27.
The book of Proverbs chapter 20,
Kitabu cha Mithali sura ya 20
verse 27.
mstari wa 27.
It says, the spirit of man is the candle of the Lord,
Inasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana,
searching all the inward parts of the belly.
hupeleka yote yaliyomo ndani yake.
So as born-again believers,
Kwa kama Wakristo tuliookoka,
our spirits have become one with the Holy Spirit.
roho zetu zimeunganishwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
It says in the book of 1 Corinthians 6:17
Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17
that he that is joined to the Lord
kwamba yeye aliyeunganishwa na Bwana
is one spirit with him.
ni roho moja naye.
So I am one spirit with the Holy Spirit.
Kwa hiyo mimi ni roho moja na Roho Mtakatifu.
You are one spirit with the Holy Spirit.
Wewe ni roho moja na Roho Mtakatifu.
So the Holy Spirit
Kwa hiyo Roho Mtakatifu
can easily pass information through your spirit.
anaweza kuleta taarifa kwa urahisi kabisa katika roho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And then you can understand his communication.
Afu kayaelewa mawasiliano yake.
Because the communication is spirit to spirit.
Kwa sababu mawasiliano ni roho kwa roho.
So he can communicate to your spirit.
Kwa hiyo anaweza kuwasiliana na roho yako
And you can get it through your spirit.
na wewe ukaielewa kwa kupitia roho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
When it says the spirit of man is the candle of the Lord,
Anaposema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana
searching all the inward parts of the belly,
na kupeleka yote yaliyomo ndani yake,
we know that the function of a candle is to give light.
tunajua kwamba kazi ya taa ni kuleta nuru, au kazi ya mshumaa ni kuleta nuru.
Hallelujah. So by the Holy Spirit within us,
Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu ndani yetu,
our spirits can be enlightened enough
roho zetu tunaweza kupata nuru ya kutosha
to pick God's signals.
kuweza kuchukua zile signal. Kiswahili signal ni nini jamani? Ni hivyo hivyo. Na sio mawimbi.
To pick God's communications.
Lakini mmeelewa jamani signal, eh?
Hallelujah. To pick God's signals, God's communications.
Mawasiliano ya Mungu yanayokuja katika roho yako.
to your spirit. Hallelujah.
Haleluya.
So how does this happen?
Hiyo inatokeaje?
Through our born-again spirits,
Kwa roho zetu zilizozaliwa mara ya pili,
we can know God's leading and God's voice
tunaweza tukajua maongozi ya Mungu na sauti yake
through inner knowings and promptings.
kwa jinsi Mungu anavyotusemesha ndani.
There is a way that is hard to explain, but there are things that you just know.
Kuna mambo ambayo ni magumu kuyaelezea, lakini unajua tu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you know that you know.
Na unajua kwamba unajua.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some things that the Holy Spirit might prompt you to do
Kuna mambo ambayo Roho Mungu anaweza kukusukuma kuyafanya ndani ya roho yako.
through your spirit, like prompting you to act a certain way.
Anaweza kukusukuma kufanya kwa namna fulani.
And normally this way of God's leading
Na kwa kawaida namna hii ya maongozi ya Mungu
is backed up by the peace of God within you.
huwa yanategemezwa na ile amani ya Kristo iliyoko ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I will read one verse from Isaiah 55.
Nitasoma mstari mmoja kutoka kwenye Isaya 55.
Isaiah 55,
Isaya 55
verse 12.
mstari wa 12.
It says, "For you shall go out with joy and be led forth with peace." I'll just stop there. The A part.
Isaya 55:12 anasema, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani.
Hallelujah.
Haleluya.
So there is a way that the peace of God can guide you, and you can receive God's leading through an inner witness,
Unaweza ukapokea maongozi ya Mungu kwa ule ushuhuda wa ndani
which is backed up by God's peace.
ambao unategemezwa, unakuwa supported na amani ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The first thing,
Na jambo la kwanza, jambo la nne, sorry.
the fourth. God speaks through the Holy Spirit.
Mungu husema nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
God speaks through the Holy Spirit.
Mungu husema nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu.
So it's a good thing to know that the Holy Spirit speaks
Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu huwa anaongea kwa sababu ni Mungu.
because He is God. The Holy Spirit speaks.
Roho Mtakatifu anaongea.
Please repeat this with me.
Naomba urudie pamoja nami.
The Holy Spirit speaks.
Roho Mtakatifu anaongea.
The Holy Spirit speaks.
Roho Mtakatifu anaongea.
So He can speak with me.
Kwa hiyo anaweza kunisemesha.
He can speak with me.
Anaweza kunisemesha.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, because it's not enough for you to know that the Holy Spirit speaks if you cannot take advantage of His speakings.
Usipoweza kufahamu au kutumia yale mazungumzo yake anapokusemesha,
I mean, it's more advantageous for you to know that even though He speaks,
ni kwa faida zaidi kujua kwamba japokuwa anaongea,
but the most interesting thing to know is that He can speak also through you or to you.
na jambo la msingi kujua ni kwamba anaweza kusema kupitia wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So in the Bible, there are a lot of instances where the Holy Spirit has spoken.
Katika Biblia pana maeneo mengi sana ambapo Roho Mtakatifu ameongea.
A lot of places.
Ni maeneo mengi sana.
But just to pick one area as an example,
Nikichukua moja tu kama mfano,
in the book of Acts chapter 13,
katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13
verse 2,
na mstari wa 2.
it says, "As they ministered to the Lord and fasted, the Holy Ghost said, 'Separate me Barnabas and Saul for the work whereunto I have called them.'"
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
So from this verse, who spoke?
Kwa katika mstari huu ni nani aliyeongea?
Who spoke in this verse?
Nani aliongea katika mstari?
The Holy Spirit, right?
Roho Mtakatifu.
Yeah, so the Holy Spirit can speak.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kuongea.
Hallelujah.
Haleluya.
So you can receive God's leading or direction, or hear the voice of God through the Holy Spirit.
Kwa hiyo unaweza ukapokea maongozi ya Mungu kwa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
So what is my work now?
Sasa neno langu mimi ni lipi?
What is my work?
Kazi yangu mimi ni ipi?
Is to know the Holy Spirit.
Ni kumjua Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Is to know the Holy Spirit
Ni kumjua Roho Mtakatifu
and to familiarize yourself with how he speaks.
na kuweza kufahamu namna anavyozungumza.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I said these are not the only ways God speaks.
Na nilisema hizi sio njia pekee ambazo Mungu anasema na sisi.
We are students of the Bible.
Sisi ni wanafunzi wa Biblia.
God has spoken to people through dreams, through visions.
Mungu amesema na watu kwa njia ya ndoto, maono.
One time a donkey spoke.
Na kuna kipindi fulani punda naye aliongea.
Hallelujah.
Haleluya.
But for the sake of our discussion today, I will just stop there.
Lakini kwa ajili ya mahubiri yetu ya leo au mafundisho ya leo nitaishia hapo.
But knowing how God speaks is not enough.
Lakini kujua tu Mungu anaongeaje haitoshi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we must know also how to position ourselves to know or receive or hear his voice.
Ni lazima pia tujue jinsi ya kujipanga au kujiweka au mkao wetu ili kuweza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu au sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are a few things that I wrote here
Kwa kuna mambo machache ambayo nimeandika
to help us to cultivate our sensitivity to the voice of God.
ya kutusaidia kuweza kukuza umakini wetu kwa sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, nowadays we don't have so much of network problems.
Siku hizi hatuna matatizo ya mitandao.
There are times when we have network problems,
Kuna nyakati ambazo kuna matatizo ya kimtandao,
but most of the time the network is okay.
lakini mara nyingi sana mitandao imekaa sawa.
But in the beginning, when this technology of mobile phones was, when it began,
Lakini pale mwanzoni hizi simu za mkononi zilipoanza,
we had network issues.
tulikuwa tuna matatizo sana na mitandao.
At times, you had to go to a certain place
Kuna nyakati ilibidi uende tu katika sehemu fulani, eneo maalum,
so that you can get the network.
ili uweze kupata mtandao.
Maybe it's still the same thing in other places, in other areas.
Labda kwenye maeneo mengine mpaka leo iko hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
That a person has to go somewhere to get the network.
Kwa inabidi mtu aende mahali fulani ili kuweza kupata mtandao.
So it's not automatic.
Kwa hiyo sio haiji tu moja kwa moja.
Hallelujah.
Haleluya.
In the same analogy,
Na katika mfano huo huo,
there are things that you can do to sensitize your hearing or to activate your hearing.
kuna mambo unaweza ukayafanya ili kukuza umakini wako wa kumsikia Mungu.
We all have the ability to hear.
Wote tuna uwezo wa kusikia.
We all can hear God.
Wote tunaweza kumsikia Mungu.
Because the Bible says in the book of John 10, I believe,
Na katika Yohana 10 Biblia inasema,
Jesus said, "My sheep hear my voice,
Yesu alisema, kondoo wangu huisikia sauti yangu,
and the voice of the stranger they do not follow."
na sauti ya mgeni hawataifuata.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you are born again, you have the capacity or the potential to hear God.
Kwa kama umeokoka una uwezo wa kumsikia Mungu.
But whether you hear God or not,
Lakini kama kwamba unafanikiwa kumsikia ama la,
it's another discussion.
hiyo ni mazungumzo mengine.
Hallelujah.
Haleluya.
But the potential is there.
Lakini uwezo upo.
Hallelujah.
Haleluya.
So how can we cultivate our sensitivity to the voice of God?
Sasa tunawezaje kuweza kukuza umakini wetu wa kuisikia sauti ya Mungu?
How can we cultivate our sensitivity to the voice of God?
Tunawezaje kukuza umakini wetu wa kuisikia sauti ya Mungu?
Number one, I've written them in no particular order.
Jambo la kwanza, nimeandika, sijafuata utaratibu.
So it's not like it's not like the first one is more superior to the second one.
Kwa hiyo sijapanga kwa ngazi za umuhimu au moja ni bora kuliko lingine.
All of them are important.
Yote ni ya muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
How can we cultivate our sensitivity to the voice of God?
Tunawezaje kukuza umakini wetu wa sauti ya Mungu?
Because you must agree with me
Kwa sababu utakubaliana na mimi
that our next level
kwamba kiwango chetu kingine
or our breakthroughs,
au mpenyo
they are connected to the voice of God.
vinaungamanika na sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
They are connected or they are dependent on the voice of God.
Inategemeana na sauti ya Mungu.
So we must cultivate our hearing.
Kwa ni lazima tuweze kukuza namna yetu ya kumsikia Mungu.
So number one, we can cultivate our hearing
Jambo la kwanza, tunaweza tukakuza kusikia kwetu
through prayer and fasting.
kwa njia ya kuomba na kufunga.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the flesh
Sasa mwili
is one of the biggest hindrances
ndio kikwazo kikubwa
One of the biggest hindrances
Ni mojawapo ya vikwazo vikubwa
to the workings of the Spirit.
kwa utendaji wa Roho Mtakatifu.
And why is that?
Na kwa nini?
It is because the body has the biggest appetites.
Kwa sababu mwili una matakwa yake mengi.
The body has the biggest appetites in a person.
Mwili una matakwa mengi ya mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
One of the biggest appetites being food. Not the only one, but one of the biggest being food.
Na kimojawapo kikubwa ni chakula, sio pekee, lakini chakula ni jambo kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So if a person takes time to fast,
Kwa mtu akichukua hatua ya kufunga,
they are silencing that voice of the flesh. They are silencing the voice of the flesh
inanyamazisha sauti ya mwili
and positioning themselves or positioning their spirits
na kuziweka roho zao
to hear from the Spirit.
katika hali ya kuweza kumsikia Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the flesh has a voice also.
Kwa sababu mwili pia una sauti yake.
The stomach has a voice also.
Tumbo nalo lina sauti yake.
There is a way it can speak to you
Kuna namna inaweza ikasema na wewe
and force you to act in a certain way.
na kukulazimisha kufanya namna fulani.
But when you deny it of its food, for example,
Kwa hiyo kama ni tumbo kilinyima chakula,
the sensitivity of the spirit is not clogged.
ule umakini wa roho unakuwa haujazuiliwa au haujazibwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's one way we sensitize our spirits to hear God.
Kwa ni namna mojawapo ya kufanya tuwe makini katika roho zetu kuweza kumsikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I've said fasting and prayer.
Kwa hiyo kufunga na kuomba.
So when we fast,
Tunapofunga,
it's not only the abstinence of food that makes fasting fasting,
sio kule tu kuacha kula kunakofanya mfungo uwe mfungo,
but it is when it is accompanied by the study of scripture,
lakini pale inapoambatana na kusoma neno, kuabudu na kuomba.
worship, and prayer. If you only fast
Ukifunga tu
and all you did throughout the day
na ulichofanya siku nzima
was abstinence from food,
ni kutokula tu,
you're not just different from any other busy person.
wewe hauko tofauti na mtu mwingine tu ambaye alikuwa na shughuli nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if you have decided to deny yourself food,
Kuunyima mwili wako chakula,
that means your spirit, I mean the purpose for you denying your body food
kusudi la wewe kuunyima mwili wako chakula
is that you can give your spirit food.
ili uweze kuipa ni kwamba uweze kuipa roho yako chakula.
So it's an abstention from one type of food to another type of food.
Kwa hiyo ni kujinyima aina moja ya chakula ili uweze kupata aina nyingine ya chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
So by doing so, your spirit becomes sensitive.
Na kwa kufanya hivyo roho yako inakuwa makini.
Hallelujah.
Haleluya.
The second one
Na jambo la pili
is through meditation.
ni kwa kutafakari.
The second way we cultivate our hearing from God.
Na njia ya pili ya kuweza kutengeneza umakini wa kumsikia Mungu ni kwa njia ya kutafakari.
So what's the purpose of meditation?
Kwa kusudi la kutafakari ni nini?
Meditation itself is that repetition of scripture
Kutafakari kwenyewe ni kule kuyarudia rudia maandiko katika mawazo yako, katika akili yako,
in your mind, in your thoughts, and trusting the Holy Spirit to give you meaning
na kumwamini Roho Mtakatifu kukupa maana ya hayo maandiko
and revelation out of those scripture.
na mafunuo kutoka katika hayo maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So apart from you studying the word,
Kwa hiyo mbali na wewe kusoma, kujifunza neno,
it's also important for you to meditate
ni muhimu sana kwako pia kutafakari.
what you read. What you read.
Kutafakari kile ulichokisoma.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking of ways on how to cultivate our hearing the voice of God.
Nazungumzia njia za kuweza kuleta umakini wa kuisikia sauti ya Mungu.
Number 3,
Jambo la tatu,
how do we cultivate our sensitivity to the voice of God?
tunawezaje kutengeneza umakini wa kuisikia sauti ya Mungu?
We cultivate our sensitivity
Tunatengeneza huo umakini
by being obedient to what we already know.
Kwa kuwa watii kwa kile ambacho tayari tunakijua.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me repeat that again.
Ngoja nirudie tena.
We cultivate our hearing
Tunatengeneza umakini wa kusikia
by putting into practice what we already know.
kwa kutendea kazi kile ambacho tayari tunakijua.
Hallelujah.
Haleluya.
So if there are 10 instructions that God wants to give you,
Kwa kama kuna maelekezo ambayo Mungu anataka kukupa,
He will not give you instruction number 5
hata kupa maelekezo namba 5
while you have not worked on instruction number 1 and 2.
wakati hujafanyia kazi namba 1 na namba 2,
Because He's not a waster.
kwa sababu yeye sio mtapanyaji.
Hallelujah.
Haleluya.
So He expects you to put into practice what you learn
Kwa anakutarajia utendee kazi kile unachojifunza
before you can ask Him for more.
kabla hujaomba akupe zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the question is, before you ask Him for more of His clarity, the clarity of His voice,
Kwa hiyo kabla hujaomba uweze kuisikia sauti yake kwa usahihi au kwa umakini,
what have you done so far with what you already know, what He has already told you?
umetendea kazi nini katika yale maelekezo ambayo tayari alishakupa siku za nyuma?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
One of the biggest instructions that He has given us
Mojawapo ya maelekezo makuu ambayo ametupa
is that our hearts should be filled with the Word of God.
ni kwamba mioyo yetu ijazwe na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I've forgotten the verse, but I think it's in the book of, I don't know, it is Colossians.
3:16.
Colossians 3:16.
Wakolosai 3:16.
Let me read that. Colossians 3:16.
Wakolosai 3:16.
It says, let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms, hymns, and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. The A part of it, let the word of God dwell in you richly.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana na zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwetu. Lakini msisitizo ni neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because that is the basis of all, it is the basis of judging every voice.
Kwa sababu huo ndio msingi wa jinsi ya kuweza kuitambua kila sauti.
So if the word of God has not dwelt in you richly,
Kwa kama neno la Mungu halijakaa kwa wingi moyoni mwako,
it is a risk because you'll not be able to differentiate the voice of God from other voices.
unakuwa mahali pa hatari, kwa sababu utashindwa kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine.
Hallelujah.
Haleluya.
The next thing that helps us to sensitize ourselves
Na jambo lingine linalotusaidia kuwa makini kwa sauti ya Mungu ni unyenyekevu.
to the voice of God is humility. And I won't speak so much about it,
Na sitasema sana kwa habari hiyo.
but the most important thing here is that a person has to be God dependent.
Na sitasema sana, lakini jambo la msingi hapo ni kwamba mtu inabidi awe anamtegemea Mungu kabisa.
You must be interested in hearing His voice.
Lazima uwe unapenda au unataka kuisikia sauti yake.
As long as you can live without hearing God's voice,
Na kama unajiona unaweza tu kuishi pasipo kuisikia sauti ya Mungu, utaishi.
you will. Hallelujah.
Haleluya.
Just like in the verse we read earlier,
Kama katika mstari tuliosoma hapo nyuma
like the way of man is not in himself.
kwamba njia ya mwanadamu haimo ndani yake mwenyewe.
Jeremiah 10:23.
Yeremia 10:23.
It is not in man's ability to lead himself.
Si mwanadamu hana uwezo wa kujiongoza mwenyewe.
So you must be interested with being led or hearing the voice of God.
Kwa ni lazima wewe mwenyewe utake kuongozwa na Mungu au kuisikia sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, if a person is not interested, he will not force himself on you.
Na mtu kama hajisikii hatajilazimisha.
So that is the humility I'm talking about.
Kwa hiyo hiyo ndio aina ya unyenyekevu ninayoiongelea.
Being God dependent.
Kumtegemea Mungu.
Like Moses said, I will not go until your presence goes with me.
Kama Musa alivyosema, sitakwenda hadi uwepo wako utakapokwenda nami.
If you reach to that place,
Ukifika katika kiwango hicho, ina maana uko tayari sasa kuisikia sauti ya Mungu.
then you are ready to hear the voice of God. But as long as you can go miles without listening to Him, then
Lakini kama unaweza kwenda tu makilomita mengi bila kunisikia,
He will not force His voice on you.
hawezi kuilazimisha sauti yake ije kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's finish with this scripture, Jeremiah 29.
Tumalizie na mstari huu wa Yeremia sura ya 29.
Jeremiah 29.
Yeremia 29.
Jeremiah verse 29, I mean chapter 29 from verse 12.
Yeremia 29 kuanzia mstari wa 12.
Let me begin from 11 to get the flow.
Nitaanzia 11.
It's a common scripture. For I know the thoughts that I have, I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Verse 12. Then shall you call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. 13. And you shall seek me. This is my point of emphasis. And you shall seek me and find me, when you shall search for me with all your heart.
Kuanzia mstari wa 11 Yeremia 29. Maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta, na hapa ndipo msisitizo wangu ulipo, na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, and you shall seek me and find me,
Anasema nanyi mtanitafuta na kuniona
when you shall search for me with all your heart.
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
So the guarantee or God's commitment
Kwa hiyo uhakika ambao Mungu ameutoa
is that He will reveal himself to you,
ni kwamba atajifunua kwako
when you search for him with all your heart.
utakapomtafuta kwa moyo wako wote.
Not when you search to him, not when you search him
Sio unapomtafuta
out of your free time or anyhow.
au utakapomtafuta unapopata muda au kwa namna yoyote ile.
It is when you search for him with all your heart.
Ni pale utakapomtafuta kwa moyo wako wote.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's never God who fails to reveal himself to us.
Kwa kamwe sio Mungu anayeshindwa kujifunua kwetu,
It is us who never seek him with all our heart.
ni sisi ambao hatumtafuti kwa mioyo yetu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, let God be true and every man a liar.
Biblia inasema Mungu abaki kuwa mkweli na kila mwanadamu awe ndio mwongo.
So if God says, if you seek me, you will find me. If you seek for me with all your heart.
Kwa hiyo Mungu akisema ukinitafuta kwa moyo wako wote utanipata.
If a person stands here and says, I've sought God and I didn't find him.
Mtu akisimama hapa akasema nimemtafuta Mungu na sijampata,
Knowing inside you, let God be true and every man a liar.
na kiwa unajua kama Biblia inasema Mungu na awe kweli na mtu mwingine ndio awe mwongo,
Between that person and God, who is true?
kati ya wewe na Mungu ni nani anayesema ukweli?
I don't know if you understood my question.
Sio kama mmeelewa swali langu.
If a person stands before you
Kama mtu anasimama mbele yako
and they tell you, I have sought God
na anasema nimemtafuta Mungu na sijampata, lakini Mungu anasema ukinitafuta utanipata,
and I didn't find him. But God says, if you seek me, you will find me. If you seek me with all your heart.
ukinitafuta kwa moyo wako wote.
So here you have God on one part
Kwa hapo una sehemu moja una Mungu
saying, if you seek me, you will find me. If you seek me with all your heart.
anasema ukinitafuta kwa moyo wako wote utanipata,
Then you have an individual in one part
na una upande wa pili una huyu mtu mmoja
saying, I sought God and did not find him.
anasema nimemtafuta Mungu sijampata.
Who is true between the two?
Katika hawa wawili ni nani ambaye anasema ukweli?
You help me to answer.
Nisaidieni kujibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Who is true?
Ni nani anayesema ukweli?
God, right?
Ni Mungu.
So it is never God who fails to reveal himself to us.
Kwa kamwe sio Mungu anayeshindwa kujifunua kwetu.
So if I don't hear God's voice
Kwa kama sijaisikia sauti ya Mungu
on a particular matter,
katika jambo fulani,
I accept that responsibility and I agree it's my fault.
nachukua nawajibika kwamba ni kweli ni kosa langu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if you don't accept that
Kwa sababu usipokubali hilo na kubadilika,
and change, you cannot change God. You cannot change God.
hauwezi kumbadilisha Mungu.
So it's better to adjust yourself.
Kwa ni bora wewe ndio uweze kubadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
So the point here is that if you see God with all your heart,
Kwa point hapa ni kwamba ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, utaisikia sauti yake.
you will hear his voice. Hallelujah.
Hallelujah.
Because that is the promise that we have from him.
Kwa sababu hiyo ni ahadi ambayo tunayo kutoka kwake.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
You can rise up on your feet.
Waweza kusimama kwa miguu yako.
So I want us to take some time and pray.
Nataka tuombe.
I want us to take some time and pray.
Nataka tuchukue muda kidogo tuombe.
The first thing is that we are part of the body of Christ.
Jambo la kwanza ni kwamba sisi ni sehemu ya mwili wa Kristo.
Hallelujah.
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 And as a church,
Na kama kanisa,
I'm not saying the church as this local assembly, this our building.
na sizungumzie tu kanisa hili hapa la mahali pamoja,
We have failed big time
tumeshindwa sana au tumefeli sana
in hearing the voice of God.
katika kuisikia sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm not saying you, we, including myself.
Sisemi wewe, nasema hata pamoja na mimi, yani sisi wote.
Hallelujah.
Hallelujah.
But this morning we want to repent.
Lakini asubuhi ya leo nataka tutubu.
Repenting means changing our mind, changing our direction.
Na kutubu maana yake kugeuka, kuacha njia tunayoiendea tuende njia iliyo sahihi.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will agree with me that most of the troubles that we get into,
Utakubaliana na mimi kwamba matatizo mengi ambayo tunajikuta tumeingia,
most of them,
yaliyo mengi
they come because we did not hear God.
yametupata kwa sababu hatukumsikia Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But it is possible to hear God.
Lakini inawezekana kumsikia Mungu.
It is possible to hear God.
Inawezekana kumsikia Mungu.
So the first prayer point
Kwa hiyo ombi letu la kwanza ambalo tutakuwa nalo asubuhi ya leo
that we will have this morning is to pray for men and women of God in this country.
ni kuwaombea wanawake na wanaume wa Mungu hapa nchini.
We are praying for the church so that their hearing
Tunaliombea kanisa ili kusikia kwao
will be heightened,
kuinuliwe, kukue, tuwe makini zaidi.
will be sensitized. We are praying that God will give them the grace to hear him.
Mungu, tunaomba kwamba Mungu aweze kutupa uwezo wa kumsikia.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are praying for them that God will grant them the grace to hear him.
Tunaomba kwamba Mungu aweze kuwapa neema kanisa kuweza kumsikia Mungu.
So whatever is required for them to hear God,
Kwa chochote kinachotakiwa ili watu waweze kumsikia Mungu,
let it be granted upon them.
kanisa liweze kupewa.
Whether it is that pursuit for knowledge of the Word of God,
Kama ni ile kiu ya kupata maarifa ya Mungu
consecration and everything else,
na mambo mengine yote,
let it be granted upon them.
na kanisa lipewe ili liweze kusikia sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, if you are not a leader
Kama wewe sio kiongozi
and you don't hear God correctly,
na haumsikii Mungu vizuri,
the effect is just to yourself.
tatizo ni wewe mwenyewe.
The effect is just to yourself. The outcome.
Athari, matokeo ni kwako wewe mwenyewe.
But for a leader,
Lakini kwa kiongozi
he's missing the voice of God.
ambaye haisikii sauti ya Mungu,
The effect is to many people.
madhara yanakuja kwa watu wengi.
I don't know if you get me. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, so let's lift up our voice and pray for every man and woman of God in this country,
Kwa tuinue sauti zetu kuomba kwa ajili ya viongozi wa kiroho katika nchi hii,
that the voice of God may become clear in their lives.
ili sauti ya Mungu iwe wazi sana katika maisha yao.
Hallelujah.
Hallelujah.